Kwa kweli tumekuwa na ziara ya makusudi kabisa kuja hapa Mloganzila, sehemu ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Ndani ya miaka 3 sekta ya afya imebadilika kabisa, sivyo ambavyo ilikuwa miaka iliyopita, karibu miaka yote hii 62 ya uhuru. Lakini uwekezaji uliofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita ni uwekezaji mkubwa. Na tunasema ili tuweze kujipima kwamba sekta ya afya imekuwa, jambo la kwanza ni uwepo wa miundombinu ambayo inaakisi aina ya tiba ambazo zinatakiwa kutolewa kwenye taifa letu. Lakini sio miundombinu tu, lakini jambo la pili ni uwepo wa vifaa tiba vya kisasa na ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa. Lakini jambo jingine ambalo ni lazima tulizungumze na kuthibitisha kwamba katika miaka hii mitatu minne sekta ya afya imekuwa sana nchini ni ubobezi ambao umejengwa kwenye sekta ya afya ndani ya nchi. Na ubobezi huo ama ubingwa wa tiba sio peke yake tu, lakini na ujuzi wa hali ya juu ambao madaktari wetu sasa hivi wameweza kupatiwa. Kwa sasa hivi tunazo hospitali za rufaa za mikoa ambazo ukienda kwenye hizo hospitali unaweza ukapata matibabu ya kibingwa ya aina zisizopungua 8. Lakini ukija kwenye hospitali za taifa na hasa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili na hasa hapa pia Mloganzila, kuna aina za matibabu ya kibobezi ya kibingwa ambayo yana ubobezi ambayo sio chini ya 35 kwenda juu. Na mmeona tumefanya ziara hapa, tumeona maeneo ya kimsingi ya Mheshimiwa Rais ya afya ya uzazi kwa kina mama na hasa wale ambao akina mama wanajifungua watoto njiti, lakini tumeona utaratibu mzuri umewekwa wa namna ya kuweza kuwatunza hawa watoto na kuhakikisha kwamba wanatoka hapa wakiwa salama, ili tuendelee kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Lakini tumeona kuna matibabu ya kibingwa kabisa kwenye sehemu ya moyo, upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uroto na mambo mengine mengi. Na hizo bobezi zote, madaktari wanaofanya hizo kazi ni madaktari wetu wa Tanzania. Lakini pia wakati mwingine tunataka waendelee kuongeza ubobezi na ubingwa, wamekuwa wakishirikiana na madaktari kutoka nje. Kikubwa mwisho wa siku tunataka ubora wa huduma za afya kwa Watanzania wote, lakini sio ubora tu, huduma za afya ziwafikie Watanzania wote bila kubagua. Lakini lengo letu ni kuendelea kuongeza bobezi nyingi kadiri tunavyoweza kwa kuzingatia teknolojia. Tulianza kuwa tunafanya upasuaji wa wazi, sasa hivi tumekwenda kwa upasuaji wa matundu. Lakini tunaweza tukafika siku hata huo wa matundu ukaondoka, kukawa na teknolojia nyingine mpya. Kwa hiyo ni lazima tukimbizane na mabadiliko hayo ya teknolojia, kutoka kule kwenye afya msingi, lakini mpaka kwenye hospitali ya rufaa ya taifa. Kwa hiyo tukiweza kufika hapo, nadhani tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.